Kwanza ulipozaliwa kutoka katika tumbo la mama yako, ni uniti ngapi za uhai tayari umeshazitumia? Je, hizo zilizobaki una uhakika nazo kwamba kesho utafika? Je, tangu ulipokuwepo katika tumbo la mama yako umezaliwa mpaka sasa hivi una miaka 40, una miaka 30, ni uniti ngapi za uhai tayari umeshazitumia? Je, una majibu yoyote ambayo utaenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya uniti zako hizo za uhai zikiisha? Nani ana uhakika kwamba kesho anaweza akafika? Nani ana uhakika kwamba mwezi huu ataumaliza? Nani ana uhakika Ramadhani anaweza akafunga? Kwa sababu kila mmoja kashatumia uniti nyingi sana, na hatujui tumebakisha uniti ngapi katika uhai. Punde si punde unashangaa tu umejikwaa, umekufa tayari, uniti zako za uhai zimeisha. Kwa hivyo basi, hatuna budi kuyatenda yaliyokuwa ya kheri, hatuna budi kuichunga midomo yetu, hatuna budi kuchunga ulimi wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ulimi ni silaha. Kama vile mtu anavyoitunza silaha yake na kuihifadhi, ndivyo hivyo hivyo auhifadhi ulimi wake. Sio kila jambo lenye kuzungumzwa tu, sio kwamba kila kitu ambacho una uhakika nacho unakizungumza tu. Siku moja utaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo tayari umeshakufa, utaulizwa aina lisanuka, uko wapi ule ulimi wako uliokuwa unapiga kelele duniani? Uko wapi ulimi wako ambao uliokuwa unawagombanisha watu? Uko wapi ulimi wako ambao uliokuwa unazungumza maneno ya uongo? Ulimi wako utakwenda kukuponza siku moja. Falyanzur linsanu ila taami, aangalie mwanadamu chakula chake, atapata darasa kubwa. Ndugu zangu, maisha ya kaburi ni maisha ya maandalizi. Maisha ya kaburi, kila mmoja anatakiwa ajiandae katika ulimwengu wa dunia. Niwaulize swali, kutoka pale Vikindu kwenda Mbagala nauli shilingi ngapi? Mia ngapi? 500. Haya, tufanye 600. Kutoka Vikindu mpaka Mbagala nauli shilingi 600. Unaonaje wewe leo uende Vikindu ukaingia ndani ya gari, ukapanda gari ya Mbagala, alafu konda anataka nauli ukampa shilingi 200? Kipi kinatokea? Ugomvi utatokea, utadhalilishwa, utatukanwa, utafedheheshwa, na ikiwezekana unaweza ukashushwa kwa sababu nauli yako haitoshi. Sasa unaonaje ukaenda katika mwanawandani wa kaburi na matendo yako ni madogo, hayatoshi, itakuwaje? Kipi kitaenda kutokea katika tumbo la kaburi kama utakuwa umeenda na amali ndogo ambazo hazitoshi? Ndugu zangu, kuna jambo kubwa sana ambalo sisi tumejisahau, na leo biidhnillahi jambo hili nitakuja kulizungumza. Ndugu zangu, maisha ya kaburi ni maisha magumu. Maisha ya kaburi ni maisha ambayo hayamuogopi mtu. Kaburi halijawahi kumwogopa mtu. Kaburi halijawahi kumwacha mtu salama, kama vile ulikuwa unaishi kwa maisha unayotaka wewe. Siku aliyokufa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamzungumzia Fatima binti Rasulillah, ni miongoni mwa wanawake watukufu katika wale wanawake wanne. Siku alipofariki Fatima, hamalatu janazatu arba asghas, lilichukuliwa jeneza lake, lilibebwa lile jeneza kwa ajili ya kuzikwa, wa arba asghas, pamoja na watu wanne. Watu wanne tu ndio walibeba jeneza la Fatima binti Rasulillah. Mtu wa kwanza alikuwa Sayyidina Ali, huyu alikuwa ni mke wake. Mtu wa pili alikuwa Hasan wal Husaini, hawa ni wajukuu wa Mtume, watoto wake wale wawili tayari washakuwa watatu. Na mtu wa nne alikuwa ni sahaba.